Jambo ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, leo tuna furaha kubwa kupata msaada kutoka kwa wakina mama ndani ya Yesu kutoka Australie ndani ya state ya Queensland. Ni shangwe kubwa kwa sababu wamama wanajitoa na kumsaidia mzee huyu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wakina mama, mzidi kuwa na moyo wa huruma na moyo wa upendo wa kusaidiana. Sasa mtamfuata mzee, ana furaha kubwa na shangwe na vigelegele leo kupokea msaada wake.
Mnyonge mnyonge.
Kama mnavyoona mzee ana furaha sana kupokea matela kwa sababu ni mtu mwenyewe alikuwa anasumbuka sana na sehemu ya kulalia, lakini wamama ndani ya Yesu waliona kwamba huyu mzee hawezi kuteseka na kitu cha kulalia wakati wana ile sehemu kidogo ya kumsaidia. Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa kando na sisi tutajua mengi. Mzee, inaonekana una furaha sana, tuambie una furaha gani na hivi vitu ambavyo wamekupatia?
Sawa, nashukuru sana kwa hawa waliotoa msaada, kwa sababu mimi nilikuwa mwathirika pale wa wale waathirika, na mimi kabisa nafurahi sana kwa namna walinisaidia na kadiri walionisaidia. Nimeshukuru sana kwa kuona kitanda pamoja na unga hii. Naswakilwa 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 nangeke naswakilwa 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 uno msaada unapata naswakilwa na itoma na kimbi ni ulembo yetu ya ashili.
Mzee, kweli inaonekana una furaha sana kwa msaada huu uliipata. Sasa mzee, wakina mama kutoka Australie ndani ya Yesu hawakukusahau kukupa tu matela na bunga, bali kusaidia na envelope kidogo kwa sababu ya kusaidia kwa malezi mbili tatu na shule kuhusu watoto. Ndio hii hapa.
Sawa, nashukuru sana kwa sababu nimeshukuru kwamba wamepata msaada wa envelope, na hiyo ndio shukrani yangu ya dhati kabisa. Naswakilwa manga naswakilwa lunge manga sana lumba kono msaada mungetela mo ite itibino mbecho ba yatima muso ite itibino bana ba yatima basome bamango ole byangine.
Jamani, hata watoto unaona wanafurahi sana. Watoto wanacheka kuona matela, wanaona ni kitu cha ajabu sana kwa sababu wanazoea kulala chini, lakini leo wanakilalia leo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana. Sasa mtoto mzuri, leo naona utalala kwenye matela, sio hivyo? Kitu gani ambacho unaambia wakina mama ndani ya Mungu kutoka Australie? Unawaombea nini na unawaambia nini?
Mimi nashukuru kwanza kwa sababu walijipa moyo wa kunisaidia, na mimi nawaombea Mungu azidishe pato yao ili nao wawe wakumbuka siku nyingine kusaidia hata wengine. Nashukuru sana na nashukuru sana naswakilwa manga lumbaka basaidia ine na ibasaidia ine babe na ntimu umuchunge Mungu mwenyewe omosena chabo faranga lunge yoto achinge bopata chingi cha zaidi ano bamusaidia ine bakabakumbo isaidia maskini ila sadaka ya machana ula machana wa ulotoa ke sadaka alo saidi wa byamanga naye bangi balete bale ba achana balo saidia batu yabo wabo msaada walo zidisha wabe mifuko yalo endelea iba ya molo na yalo fanikisha na bibyo inamona inaswakira nono msaada na basaidie bange na yabo sawa endelee iba ya molo mpaka basaidie longe lusuku. Nashukuru.
Amen, amen mzee. Sasa mzee, kitu cha mwisho ningetaka kuuliza kabla ya kufunga kipindi chetu, kitu gani tena unataka kusaidia hawa mama, kwa sababu navyowaona ni mama ambao wana upendo na wanamjua Mungu. Unataka kusaidia kingine kitu gani?
Mimi nashukuru kwa yote na naombea Mungu azidi kuwa pamoja nao katika Yesu Kristo, kwa upendo wao uzidi kuwa mwingi na bibyo maendeleo ya lumbaka Mungu atele chebo bini bamu atele chaba bashojiweza na po uza usaidia na bange nyine itibila batendetao ya ete ya Zaburi kana na masatu na bisatu atena nibo batu bali umuchunge bicho etaitu ya moro na bali umuchunge uisaidia bashojiweza bibyo babo sawa yozidiba ya moro manga. Nashukuru sana, nashukuru longi.
Ashukuru tutalala kumatela.
Rudia tena, Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Amena, amena. Kweli hata Mungu Yesu alisema kwamba acheni watoto waje kwangu kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Sasa mtoto mdogo kama huyo anakuambia Mungu akubariki, kweli mama yangu, Mungu atakubariki kwa sababu umefanya jambo la maana sana. Msizidishe hapo au msiishie hapo kuwasaidia hawa mayatima na ndugu zetu wasiojiweza, mzidi kuwasaidia kwa sababu nguvu yenu ndio inawafanya wakue na waishi vizuri. Kwa hiyo tunawatakia muwe na upendo vile vile kisi mnavyofanya leo. Bila kusahau ni kipindi cha Sauti ya Wanyonge ambacho kinakufanya ujue kila kitu na mabaya na mazuri yaliyokuwa nyuma ya wengine.